Kwa sasa hivi Tanzania tunajivunia sana Mbwana Ali Samatta mara baada ya kuwa Mtanzania wa kwanza kuchezea ligi kuu ya nchini Uingereza. Kwa hivyo sasa hivi basi na sisi tunajimwambafai ama tunajidai na Mbwana Ali Samatta. Pia kuna nchi za Afrika Mashariki basi zinatamani kama na wenyewe wangepata mtu ambaye ni anaipeperusha bendera ya nchi yao kama ilivyo kwetu kwa Mbwana Ali Samatta. Ilifika kipindi mpaka nchini Kenya baadhi ya wanahabari kuripoti kwamba Mbwana Ali Samatta ni Mkenya na sio Mtanzania. Yote kwa yote kwa ajili ana mambo mazuri na siku zote mti wenye matunda basi ndio unaopigwa mawe. By the way, niko hapa na story kutokea kwa Kagere. Kagere sio Mtanzania lakini anakipiga kunako klabu ya Simba Sport Club, ambapo tunajua basi Simba Sport Club ni all the way from Tanzania homeland. Lakini Kagere uhalisia wake basi ni kutokea kule nchini Rwanda. Na ambapo unaambiwa kwamba wakala wa striker wa Simba Meddie Kagere Patrick Gakumba amefunguka kwamba dili la striker wake kutakiwa na klabu ya Hispania limekuwepo na kitu pekee ambacho kinawashawishi swala hilo ni mabosi wa wachezaji wake wa Simba. Gakumba ameongeza kuwa alipata dili hilo la Kagere la kutakiwa na moja ya klabu ambazo zinashiriki ligi kuu ya Hispania La Liga, ambapo walikuwa wanamhitaji striker huyo mwenye mabao 19 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara mpaka sasa hivi. Wakala huyo ametuambia kuwa alipata dili hilo baada ya kuzungumza na rafiki yake ambaye anaishi Hispania, ambapo alikuwa anataka ampeleke striker huyo kwa ajili ya mkopo ambao angeweza kununuliwa moja kwa moja. Rafiki yangu anayekaa Hispania ndiye ambaye aliniambia kuwa moja ya klabu za ligi kuu ya nchi hiyo inamtaka Kagere kwa ajili ya mkopo, na kama akifanya vizuri basi angeweza kusajiliwa moja kwa moja. Kwa sasa wao wanasubiri majibu kutoka huku, ambapo ishu kubwa ni swala la mkataba wake na Simba, na wao ndio ambao wanashikilia dili hilo. Nilizungumza nao na wao kwa sasa wanasikilizia juu ya hilo. Ni dili ambalo kama litashindikana litanifanya nikose fedha nyingi, alisema Gakumba. Licha ya jina la klabu hiyo kufichwa, inaelezwa kuwa ni Levante ndiyo inayomhitaji striker huyo. Kwa kuwa basi tupo kwa ajili yako na tunatakiwa basi kukufikishia habari zilizokamilika. Basi tetesi ndo kama hivyo kwamba klabu hiyo ndiyo ambayo inasemekana inamhitaji Meddie Kagere, lakini ni kwa mkopo, na kinachoweka ukuta mpaka sasa hivi kushindikana kwa dili hilo la Meddie Kagere kwenda kukipiga La Liga, basi ni kitu kama hicho hapo, ni kutoka kwa mabosi wa Simba Sport Club. Lakini wakati huo huo serikali ya Rwanda imeongeza muda wa wananchi wake kukaa ndani ya nyumba pasipo kutoka nje na mipaka kuendelea kufungwa hadi Aprili 30 mwaka huu, hivyo kuondoa matumaini ya mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere kurejea nchini kwa sasa. Awali, baada ya ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona kuingia nchini humo, Rais wa Rwanda Paul Kagame alitoa agizo la wananchi wake kukaa ndani ya nyumba, yaani lockdown, kwa siku 14 iliyokuwa inatarajiwa kuisha Aprili 4, lakini akaongeza siku nyingine 14 ambayo zinatarajiwa kumalizika siku hiyo ya jana. Hata hivyo, kutokana na maambukizi kuzidi kuongezeka, serikali ya Rwanda imeamua kuongeza siku za watu kuendelea kukaa ndani na mipaka kufungwa hadi Aprili 30 mwaka huu, lengo likiwa ni kudhibiti maambukizi. Kitendo cha mipaka kufungwa na watu kutokuruhusiwa kutoka au kuingia ndani ya nchi hiyo kutamfanya Kagere ashindwe kuondoka, ukizingatia na Tanzania nayo imefunga mipaka. Hivi karibuni ofisa Mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Bwana Senzo Mazingisa ama Senzo Mbatha alisema angetamani nyota wake waliopo nje ya nchi wapate ruhusa ya kurejea nchini mapema ili waweze kukaa karantini kwa siku 14. Tofauti na Kagere, wachezaji wengine wa Simba waliokwama katika nchi zao kutokana na janga hilo la corona ni Clatous Chota Chama Zambia, Luis Miquissone Msumbiji, Francis Kahata Kenya na Sharafu Eldin Shiboub Sudani. Of course, ndo Kagere amemkuta hayo huko, hawezi kurejea tena kwa kuongezewa basi siku kadhaa kuweza kuendelea kukaa ndani bila ya kutoka nje wakiwa wamewekwa lockdown, na yote kwa yote ni kwa sababu ya COVID-19. Na sasa hivi basi tunaona basi ongezeko limezidi kuwa kubwa zaidi. Yote kwa yote tuendelee tu kumuomba Mwenyezi Mungu, na tunaamini linalo litapita na chochote kinawezekana. Mimi nipende tu kukwambia unachotakiwa basi ni kujikinga na kuchukua tahadhari kwa ajili ya COVID-19 ama coronavirus. Stay home, be safe. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya update zingine za kimichezo hususan katika anga za kitaifa. Kumewaka na tetesi kuwa striker wa zamani wa Simba Sport Club Emmanuel Arnold Okwi anataka kurejea katika kikosi hicho msimu ujao. Okwi aliondoka Simba msimu uliopita baada ya mkataba wake kumalizika na kupata dili la kujiunga na Al Ittihad ya Misri iliyomuona wakati wa michuano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON. Mchezaji huyo kipenzi cha wanasimba aliondoka kipindi ambacho alikuwa bado anahitajika Msimbazi, hivyo ikawa lazimu kumsajili Mbrazili Wilker Henrique da Silva ili kuweza kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji, lakini alishindwa kuonyesha makali yake na badala yake aliweza kuachwa kunako usajili wa dirisha dogo, basi waliweza kuachana naye. Okwi ni mchezaji aliyekuwa na msaada mkubwa wakati Simba ilipotinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika, hivyo kuondoka kwake ikawa ni pengo ambalo mpaka sasa halijaweza kuzibika. Imekuwa ni kawaida kwa nyota huyo Mganda kuondoka Simba na kurejea tena. Ameshafanya hivyo mara tatu. Katika kipindi hiki tetesi zinasema kuwa mchezaji huyo yuko mbioni kurejea tena Msimbazi, ukizingatia pengo lake bado halijazibwa. Kingine kinachoonekana Okwi anahitajika kurejea katika timu hiyo ni maandalizi ya Simba kuelekea kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, kwa sababu nafasi ya kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa hivi ni mkubwa sana kwa upande wa Simba. Kumbukwe Okwi alijiunga na Simba kwa mara ya kwanza kabisa msimu wa 2010 akitokea Sport Club Villa ya Uganda akicheza hadi 2013, lakini aliweza kuuzwa na kwenda kule Etoile du Sahel ya Tunisia. Hata hivyo alikaa kwa muda mfupi katika timu hiyo ambayo aliamua kumtoa ama iliamua kumtoa kwa mkopo kwenda Sport Club Villa ambapo hakudumu na kurejea Tanzania kujiunga na Wanajangwani ama Young Dar es Salaam Africa katika msimu wa 2013 2014. Alicheza Yanga kwa muda mfupi kisha kurejea Simba ambapo alicheza kwa mwaka mmoja kabla ya kutimkia Sønderjyske ya Denmark aliyocheza kuanzia mwaka 2015 hadi 2017. Baada ya kumaliza mkataba, Okwi aliamua kurudi tena katika timu yake ya zamani ya Sport Club Villa, lakini hakudumu, akarudi Simba msimu wa 2017 2018. Kulingana na mtindo huo wa Okwi wa kwenda na kurudi Simba, timu ambayo inamfanya ang'are na kuzivutia klabu nyingine, itakuwa ni sababu ya mchezaji huyo kutajwa kurejea Msimbazi. Hata hivyo, mwenyekiti wa zamani Wa kamati ya usajili ya klabu hiyo Zakaria Hans Poppe aliwahi kusema kuwa Simba ndiyo sehemu inayomfanya Okwi ang'are siku zote. Alisema kutokana na hilo inayomfanya mchezaji huyo kuondoka na kurudi imekuwa ni jambo la kawaida kwake, na wana Simba wanamchukulia kama mtoto wao, wanampokea muda wowote. Of course ni kweli ukitazama kwamba nyota ya Mganda Emmanuel Arnold Okwi ipo Msimbazi, kwa kuwa anapokuwa katika timu nyingine basi huwezi kuona anang'ara ama anahitajika sehemu nyingine, lakini anapokuja Simba basi anaaminika na kuweza kuonekana na vilabu vingine tofauti tofauti. Amekuwa ni mtu ambaye ana mashiko makubwa anapokuwa uwanjani, ambapo aliweza kuweka muunganiko mkubwa kwenye msimu wa 2018 2019 alipokuwa na Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco, basi ulikuwa ni ukuta, I mean, ilikuwa ni safu ya ushambuliaji ambayo haijawahi kutokea hapa Tanzania, especially kwa msimu uliopita. Basi ni safu ya ushambuliaji ambayo ilikuwa ni the best, ilikuwa ina mabao ya kutosha kabisa, ambapo tulipata kuona naye aliondoka na magoli yake ya kutosha, lakini Meddie Kagere naye akiondoka na yake ya kutosha, ambapo yeye aliweza kuwa ndiye aliyechukua Golden Boot, lakini pia John Raphael Bocco naye akiondoka na yake ya kutosha. Yaani waliweza kutengeneza magoli zaidi ya 50 wao peke yao, kuachana na magoli ya watu wengine ndani ya klabu ya Simba kwa msimu wa 2018 19. Kwa hivyo basi walishindwana mambo madogo madogo tu ili kuweza kumwongezea mkataba, akaweza basi kuamua kwenda kuangalia maisha sehemu nyingine, lakini ametajwa na vichwa vingi vya habari za blogs tofauti tofauti, habari za magazeti tofauti tofauti kwamba muda wowote basi Emmanuel Arnold Okwi kuna uwezekano akarudisha majeshi Msimbazi ili aendelee kufanya best, kwa kuwa tunaamini akiwa Msimbazi anafanya sana vizuri tena zaidi ya sana. Nikwambie tuendelea kukaa karibu na sisi kwa ajili ya kugundua na kufahamu update za tetesi za usajili, kwa kuwa basi tunakaribia kwenye usajili ili basi kuweza kuanza msimu, kwa kuwa vimebaki mechi chache kuweza kumaliza viporo vyetu na kumaliza msimu wa 2019 2020. Endelea kustick around na sisi kwa kujua update zingine za kimichezo hususani hapa katika ardhi ya Tanzania. Nipende kukushukuru na nikutakie tu wakati ulio mwema kwako. Kwa heri, endelea kuwa na sisi kwa ajili ya habari zinazokuja.